Mkuu wa Mkoa wa Dodoma Chiku Gallawa amewaapisha wakuu wapya wa wilaya tatu za mkoa wa Dodoma na kuwataka kutekeleza vipaumbele vya taifa katika kumkomboa mwananchi kutoka katika hali ya umaskini kupitia mpango wa matokeo makubwa sasa, yani BRN, na kufikia katika hali nzuri kimaendeleo. Mkuu huyo wa mkoa ameyasema hayo katika hafla fupi ya kuapisha wakuu hao wapya wa wilaya na kuongeza kusema kuwa kazi kubwa ya mkuu wa wilaya ni kuhakikisha hali ya utulivu na usalama unadumishwa nchini. Hapa ni taarifa mwandishi wetu Victoria Patrick kutoka Dodoma.
Mungu wetu, tunakuomba wewe mwenyewe kwa jinsi ya pekee.
Katika viwanja vya ofisi ya mkuu wa mkoa wa Dodoma, baadhi ya wananchi na viongozi wa kada mbalimbali ikiwemo kamati ya mkoa ya ulinzi na usalama wamehudhuria hafla fupi ya kuapishwa wakuu wa wilaya tatu za Kondoa, Bahi na Mpwapwa walioteuliwa hivi karibuni na Rais Jakaya Kikwete. Na hapa mkuu wa mkoa Chiku Gallawa anawapa dondoo za utendaji.
Pato la mwanadodoma ni dogo, halistahili kwa heshima ya binadamu, na sisi kama viongozi jukumu letu kubwa ni kwenda kuhakikisha kuwa pato la mwanadodoma linakuwa kwa hali ya sasa hivi, lakini vile vile kuhakikisha kuwa vijana wetu wanapata elimu stahiki.
Mkuu mpya wa wilaya ya Kondoa Shaban Kondo Kisu akihojiwa na waandishi wa habari mjini Dodoma anabainisha majukumu yake mapya ya ukuu wa wilaya baada ya kuhudumu kwa miaka kadhaa katika tasnia ya habari akiwa mtumishi wa shirika la utangazaji nchini TBC.
Kubwa zaidi ni kwenda kusukuma tu jitihada za maendeleo. Kama tunavyofahamu, nchi yetu imekuwa na changamoto nyingi kwa muda mrefu, lakini tangu tupate uhuru mwaka 1961 na mataifa mengine ya Afrika yamejikomboa tangu wakati huo, tumebakiwa na vita moja tu ya kupambana dhidi ya umaskini. Sasa kama viongozi ni watu ambao tunatakiwa kwenda kuonyesha njia na kushirikiana na wananchi, hatimaye tuweze kufikia zile hatua za maendeleo ambayo ndiyo matarajio ya Watanzania.
Kuhusu suala la migogoro ya ardhi baina ya hifadhi na wakulima wa Kondoa, swali hilo pia amelizungumzia.
Swala la ardhi sasa limekuwa ni changamoto katika maeneo mengi. Lakini dawa yake pekee ni jinsi gani mnaweza mkatenga maeneo ambayo yanaweza yakatumiwa na wakulima na mengine yakatumiwa na wafugaji. Kwa sababu nini? Idadi ya watu imekuwa ikiongezeka, lakini kwa bahati mbaya ardhi ni ile ile. Sasa lazima muwe na mpango wa matumizi ya ardhi, na mkishapanga mpango huo lazima muheshimu huo mpango.
Miongoni mwa wageni waliohudhuria hafla hiyo ni pamoja na mkazi wa Kondoa Othman Juma Gora. Anazungumzia kero atakayokumbana nayo mkuu mpya wa wilaya ya Kondoa.
Kwa kweli watu wa DBC mna haki ya kujivuna kwa sababu tayari mnaye mwakilishi mzuri sana, na sisi tunamfahamu kama ana uwezo wa kuendesha sherehe za uhuru na akamudu lile jukwaa la uhuru, basi wilaya ya Kondoa ataimudu barabara. Vile vile ziko changamoto ambazo anaweza akaanza nazo katika mji wa Kondoa, bado maji hayatoshelezi. Kwa hivyo hiyo ni issue vile vile ambayo iko ndani ya mji wetu wa Kondoa, kwa maana ya kwamba maji hayatoshelezi.
Mkoa wa Dodoma una wilaya 7 ambapo wilaya 3 zimepata wakuu wapya wa wilaya, huku nyingine zikipata mabadiliko ya viongozi wa kada hiyo kubadilishwa vituo vya kazi. Kutoka mjini Dodoma, mimi ni Victoria Patrick.